Naomba tuzungumzie dili la mchezaji wenu Cesar Lobi Manzoki. Ilikuwaje Manzoki akaenda China wakati tuliamini kwamba Simba walikuwa karibu sana kumnyaka mchezaji huyu? Ilikuwaje?
Mimi hakuna kusema kitu kia Manzoki.
Okay.
Manzoki was our player. He left, we sold him to China. We did not sell him to Simba. Simba wanted him, but they did not have money. So we
Mzigo wao ulikuwa mdogo. Pesa yao ilikuwa ndogo.
So we sold him to China. So if they want Caesar, they go to China and pick Caesar from China and take him to Tanzania. Finished.
Kwa ni mmemuuza kule, sio kwamba ameenda kwa mkopo. Yaani you send him and not for loan.
Of course, we sell him, not for loan.
Okay.
Yes. Yeah.
Aliwahi kuja Cesar Tanzania kwenye uchaguzi wa Simba. Mlipata taarifa zake?
He came there.
Yes.
Yeah, no problem. No problem. Yeah, it's okay because it's not Vipers. It's not at Vipers. If it was Vipers, I would say, why go? But now he's in China, so no problem. His club, no.
Alipokuja Tanzania alisema kuna watu walikuwa hawataki, akaita wachawi, hawataki yeye ajiunge na Simba.
Hakuna kusema Vipers.
Hajasema Vipers, kasema kuna watu waliingilia katikati dili lake la kwenda.
Aya, watu gani? Watu gani?
Sasa hatujui, ndio maana nimekuuliza.
Muuliza kwambie watu gani amesema.
Maana sisi kule Tanzania tuko hivi. Ukiwa Simba, si mtu wa Simba akisema kuna watu katikati wameingilia kati, tunajua ni upande wa Yanga. Yanga hawajaja kumhitaji Manzoki.
No, Yanga watu wazuri, yuko fans fantastic, good relationship with Vipers Yanga, so hakuna shida na ya Manzoki, so lakini watu wewe wa media wa Tanzania
Sasa.
yuko problem, lakini mumetaka Caesar amekuja kwa Simba, lakini Caesar ana contract with Vipers, so you come and talk.
Kwa nini?
Eh? Respect, respect. Unataka mchezaji wangu kuja kwa table tuongee, lakini unapatia mimi pesa takupeleka mchezaji, lakini wapa nataka kuongea na mimi, lakini wanataka kupita njia ya kando, lakini sio nzuri.
Pita njia ya kando ya panya. Simba hawakuja mezani?
Anyway, sijui.
Haujui kwamba walikuja mezani au hawakuja? Hamkufanya majadiliano na Simba kuhusu dili la Cesar Manzoki?
What I know, Caesar had a contract, so we finished our relationship with him in China. We are here and we are in Champions League. Remember, we qualified without him.
Of course.
Sure?
Yes.
We beat TP Mazembe.
Of course.
So Simba has to be ready for the match. Sure.
Kama ambavyo mlimfunga TP Mazembe na wao wajiandae.
Wamejua Yanga amepiga TP Mazembe.
Tatu.
Lakini watu sio watu wa kuchanganyisha. Hii timu ya Vipers iko timu nzuri.
Sio jua mlikuja pale mkafunga Yanga.
Yanga
Nakumbuka kipindi kile mlikuja kwenye wiki ya mwananchi.
watu wame think hii timu sio ya kawaida, sio, lakini Champions League group stage.
Mnajua kwamba Simba wameweka mahesabu kwamba wachukue alama tatu hapa, wachukue alama tatu za Dar es Salaam dhidi ya Vipers. Mnajua hilo?
Matatu hao hapo sure. Tutakuja Dar es Salaam. Hey, mtalia.
Watalia.
Watalia.
Unamwambia Ahmed Ali atalia.
Ahmed Ali yuko friend wangu, so lakini tutakuja Tanzania, fair play, tuende kwa kiwanjani, game itasema.
Sasa. It seems like Tanzania team wanahitaji sana wachezaji kutoka kwenu. Niliona kama Young Africans walikuwa wanahusishwa na Bobosi. Ilikuwaje kwa mchezaji huyu?
Bobosi is gone already. Big team in Europe. So his dream was to play in Europe.
So I don't think that his dream was to play around here because he played too much here. He played fantastic football. So Bobosi is away now in Europe.
Kabla ya kwenda Europe, Yanga walileta ofa?
Sijui.
Haujui.
Sijui.
Maana kule kwetu Tanzania tulikuwa kama tunaona
Hii ya wameuliza gani? Hii ya wa media wamesema social media ya. Lakini sio true.
Lakini ofa ambayo ilikuja kwa Bobosi Europe.
Yeah, the Bobosi is now in Europe, so we believe that we'll get good time to play there. Sure.
Mnaonekana mnafanya sana biashara ya wachezaji. Manzoki China, Bobosi Ulaya, mmechange sana kwenye hili.
Sio huyo alone Bobosi na umejua wachezaji ameitwa Mia Faruk.
Faruk Mia.
Faruk Mia. Hii mtoto wa St Mary's. Ametoka hapo. So imeitwa Home of Talent.
Okay.
All one team, one dream. All big player come from here.
Okay.
All big player. Talk about any big player in Uganda, come from here.
St. Mary's.
St. Mary's. So it is a big project, big dream. Bring up good players and sell them out.
Thank you. All the best.
Shukran.
Shukran sana. Bwana, tuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Vipers Uganda kutokea hapa nchini Uganda, Papa Ken Muhanga, tukizungumza naye namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Jumamosi hii. Lakini lingine kubwa tumejaribu kudodosa dodosa kuhusiana na dili la Cesar Lobi Manzoki pamoja na Bobosi ambao walikuwa wanahitajika na klabu zetu za nchini Tanzania. Simba akihusishwa na Bobosi na Cesar Lobi Manzoki, lakini Young Africans na Bobosi ambao wote wamesajiliwa kwenye timu tofauti. Cesar akienda China, wakati Bobosi yeye akienda kule barani Ulaya. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa kutokea hapa Uganda, niko pamoja na Jafet Mipango. Endelea kusalia nasi.